Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, bila kusahau kulike, kucomment na kushare. Hii ni Umela Media.
Naam, habari za wakati huu mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani. Ni siku nyingine nzuri tumekutana hapa kwa ajili ya kujuzana jambo kubwa ambalo limetokea kwenye uwanja wa michezo au tunaweza kusema uwanda vile vile, inakuwa ni sawa kabisa. Sasa kama unavyojua ni kwamba kulikuwa na mvutano mkubwa sana kati ya mchezaji Feisal Salum pamoja na klabu ya Yanga watoto wa Jangwani. Mara baada ya Feisal Salum kutaka kuvunja mkataba na klabu hiyo, kesi imeenda TFF na hatimaye mapema uamuzi umetolewa. Sasa kabla sijakujuza TFF wamesema kitu gani kupitia kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho hilo la mpira wa miguu Tanzania, ni kukumbushe kubonyeza neno subscribe ambalo linasomeka hapo chini na kwako litasomeka subscribed, lakini vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu zote pindi tu ambapo tunakuwa tumeziweka. Sasa mbivu na mbichi za Feisal Salum na Yanga Sports Club watoto wa Jangwani zimejulikana mapema mara baada ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu kusikiliza malalamiko. Sasa jana kamati hiyo iliketi kusikiliza pande zote mbili, upande wa Yanga na upande wa Feisal Salum, na hatimaye imeweza kutoa taarifa. Taarifa yenyewe inasema kwamba inasomeka tu kwamba kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imeamua kuwa Feisal Salum bado ni mchezaji wa Yanga kwa mujibu wa mkataba. Uamuzi kamili kwa pande zote mbili zilizokuwa zinahusika katika shauri hilo utatolewa Jumatatu Januari 9 mwaka 2023. Klabu ya Yanga iliwasilisha malalamiko mbele ya kamati hiyo ikipinga hatua ya mchezaji wao Feisal Salum kuvunja mkataba kati yao bila kuwashirikisha. Kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ilisikiliza malalamiko hayo jana, ambapo pande zote kwa maana ya upande wa Yanga na upande wa Feisal Salum ziliwakilishwa na wanasheria wao. Taarifa hii hapa imetoka kupitia kwa ofisa wa habari na mawasiliano TFF Bwana Clifford Mario Ndimbo leo Januari 7 mwaka 2023. Kwa hiyo mpaka hivi sasa Feisal Salum ni mchezaji wa Yanga kwa mujibu wa taarifa. Sasa mmoja kati ya watu ambao wameonesha mtizamo wao ni pamoja na Shaffih Dauda, mchambuzi maarufu sana wa soka nchini Tanzania, ambaye kupitia ukurasa wake wa Instagram wa Shaffih Dauda _ yeye amesema kwamba kilichosalia ni kijana na klabu yake wakae chini wafikie hitimisho zuri sana kwa maslahi ya pande zote mbili, iwe Yanga au nje ya Yanga, ni wao wawili kukaa na kuamua. Mwisho wa siku mshindi uwe mpira. Kwa hiyo kama na wewe ulikuwa unasubiria sana hili swala la Feisal Salum na Yanga, uamuzi wa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la mpira kwa maana ya TFF, basi wenyewe taarifa yao ndio hiyo hapo. Nikukumbusha kubonyeza neno subscribe bwana, ili uweze kupata taarifa nyingi nyingi za kimichezo ambazo zinakuwa zinatokea pande zote Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Asante.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, bila kusahau kulike, kucomment na kushare. Hii ni Umela Media.